Ni kwamba NEMC au Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, tumepata ongezeko kubwa sana la malalamiko ya kelele kutoka kwenye nyumba za ibada, kelele kutoka kwenye nyumba za starehe na baa. Viwango vimeongezeka kwa nguvu sana, na kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita tumekuwa tukielimisha jamii pamoja na wadau mbalimbali, na tumefanya semina mbalimbali kwa viongozi wa dini, semina vile vile kwa watendaji katika ngazi ya kata na mitaa, na tumefanya semina vile vile hata kwa baadhi ya wamiliki wa nyumba za starehe kama baa, kumbi za sherehe. Lakini bado pamoja na elimu kwamba imekuwa ikitolewa, hali imezidi kuwa mbaya. Ajili wa maeneo ya ibada, nyumba za ibada, ni bora viongozi wote wa nyumba za ibada wa maeneo ya ibada unasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya sheria ya Societies Act ya mwaka 2002 ambayo ilikuwa na maboresho ya mwaka 2019. Na usajili wa nyumba za ibada unafanywa na msajili wa vyama vya kijamii. Lakini hapa karibuni tumeona nyumba za ibada zikiwa nyingi, zikiwa zinajengwa karibu kabisa na makazi ya watu. Kuna baadhi ya waliokerwa au walalamikaji ambao wamesema wamejengewa nyumba za ibada kwenye madirisha ya nyumba au vyumba wanavyolala, na kuna sehemu zingine karibu kabisa na shule za watoto wadogo. Sasa huo ni uvunjifu wa sheria, kwa sababu mtu yoyote anayetaka kuanzisha nyumba ya ibada, cha kwanza kabisa ni eneo gani analolianzisha. Kama ni eneo la makazi, maana yake hupaswi kujenga nyumba ya ibada kwenye eneo la makazi mpaka pale umebadilisha matumizi ya ardhi ya eneo husika. Na kama umefanya bila kubadilisha matumizi ya ardhi ambayo yanasimamiwa na manispaa husika kwa afisa wa ardhi, ina maana umevunja sheria. Sasa si nia ya serikali kuanza kuchukulia hatua watumishi wa Mungu, kwa sababu tunajua ni wadau katika kudumisha amani katika jamii zetu, lakini tungependa vile vile wawe ni watu wa kwanza kutii sheria. Na sio hizo, kuna muda maalum ambapo tunapaswa kufanya shughuli zetu. Okay, na pale ambapo unafanya shughuli zaidi ya ule muda uliopangwa, kuna muda wa saa 12 mpaka saa 4, kuna viwango vya kelele ambavyo vinapaswa kuzingatiwa. Lakini kuna kuanzia saa 4 mpaka asubuhi viwango vyake ni vya chini na vipo kisheria ambavyo havipaswi kuvukwa. Lakini hapa karibuni tumeona watu wakiwa na mikesha bila kuwa na kibali. Kuna wengine tumeona kabisa wakiweka spika nje ya nyumba ya ibada. Waumini unaowahubiria wako ndani, lakini unaweka vyombo vya kuita au vyombo vya muziki nje. Sasa nia na lengo ni nini? Kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuabudu, kila mmoja ana uhuru wa kuishi, kupumzika wakati wa usiku. Pale ambapo wewe kiongozi pamoja na waumini mnapo generate, mnapo toa kelele ambazo zinawaathiri, manake kuna athari wanazozipata. Kuna athari za kiafya, kuna athari za kisaikolojia ambazo hawa watu wanalindwa na sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na wanalindwa na ile kanuni ya mwaka 2004 ya kelele na mitetemo. Sasa haipendezi kufika mahali ambapo sisi kama baraza ambao ndio tunaosimamia hii sheria kuanza kuadhibu viongozi wa dini, kwenda kuadhibu watu ambao wanastarehesha watu, kwenda kuadhibu watu ambao wanafanya shughuli zao na starehe zao. Hapana. Ni vizuri wote tukazingatia sheria, kila mmoja akawa na uhuru ambao anao kikatiba, ili sasa taifa letu liweze kuwa na amani. Tusije tukafika pale mahali ambapo baadhi ya nchi jirani hapa wameweza kuweka masharti, nafikiri wengi mmesikia, ambapo wamesema kwamba bwana, sasa hivi kuanzia leo viongozi fulani au wa dini wanatakiwa wawe na elimu fulani. Mmesikia?
Na wanafunga kabisa makanisa yote. Sasa nchi yetu sisi tumepata bahati kwamba ni nchi ambayo imetoa uhuru wa kuabudu, imetoa uhuru wa watu kustarehe, imetoa uhuru wa watu kuweza kufanya nini? Kufanya shughuli zao kwa amani. Kwa nini tunavunja sheria? Kwa hiyo tunawakumbusha tena. Sasa sisi kama baraza tumefanya tulichoweza kufanya. Mojawapo ni kuwaelimisha kuhusu sheria, mjue kwamba kuna viwango. La pili ni kuwatahadharisha kwamba hebu zingatieni sheria. Lakini la tatu ni kuwaomba wale ambao hawajasajili, kama ni mambo ya baa unasajiliwa kwenye manispaa husika au jiji, tunategemea kwamba utakuwa na vibali husika ambavyo na vyenyewe vitakuwa vimeweka masharti. Ni masharti gani ambayo unatakiwa kuzingatia? Kama ni nyumba ya starehe unatakiwa kuwa na sound proof. Kwa hiyo wewe piga masaa yako 24, watu wa nje ya lile jengo lako wasiathirike. Kama ni kuabudu, abudu masaa 24, weka sound proof jengo lako la ibada ili usiathiri wale watu wa nje. Lakini vile vile wale ambao watakuwa wakiweka spika nje ya eneo lao wanaloabudia na tukabaini kwamba hivyo vyombo vimekiuka sheria, sisi kama baraza tutapita na kuvikusanya, na tutakavyovikusanya tutakwenda kukutana polisi, na tukikutana polisi tunafungua na mashtaka. Sasa hivi sisi baraza hapa tuna kitengo cha sheria, mkurugenzi wa sheria yuko hapa. Hata kesi 200, hata kesi 1000 tuna uwezo wa kuzisimamia, lakini lazima wanadamu, lazima wananchi tuzingatie sheria kama jinsi zinavyotaka. Hizi kero ambazo tumekuwa tukizipata zinaathiri hata wale wasiohusika, na wengine hawana nguvu ya kusema, lakini wanaumia. Sasa sisi kama wasimamizi wa sheria tutasimamia katika sheria kuhakikisha kwamba haki ya kila Mtanzania inasimamiwa na inalindwa. Asanteni sana.